إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu zanguni, baada ya kumhimidi Allah na kumsalia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Suratul Asr. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Suratul Asr, na tulimaliza aya ya kwanza, na leo biidhnillah tutaingia aya ya pili. Na aya tutakayoanza nayo leo ndiyo kiini cha kiapo cha Allah tabaraka wa taala. Kiapo siku zote kama tulivyozungumza katika darasa lililopita, alqasamu min almuakkidat, nasema kiapo ni katika nyenzo ya kutilia nguvu yale utakayoyasema baada ya kuapa. Unaposema wallahi au wabillahi au watallahi, kuna maana kwamba kuna jambo zito unataka kulisema, lakini unataka anayekusikiliza akuamini kwa kile unachotaka kukisema, kumuondoa wasiwasi. Ukimwambia mtu kuwa nitakupiga, mathalan nitakupiga, tofauti na ukisema wallahi nitakupiga, tofauti. Ukimwambia mtu kesho nitakupatia kitu fulani, tofauti na kusema wallahi kesho nitakupatia, si ndio? Jumla ambayo imetanguliwa na kiapo inakuwa ina nguvu na inamtoa shaka yule ambaye anayesikiliza. Inakuwa ina nguvu na inamtoa shaka kuwa jambo ulilolizungumza baada ya kuapa, jambo hilo halina shaka. Kwa min almuakkidat, si tumeelewana? Kumwambia nitakupiga, kanyamaza, ukasema wallahi nitakupiga. Hii ya pili anakuwa anaona kabisa kuwa kupigwa huko waziwazi, tofauti na ya kwanza, kwa inawezekana msamaha ukapita, lakini lile ambalo wallahi nitakupiga, hili linakuwa lina nguvu zaidi. Kwa hiyo jumla inayokuja baada ya Allah tabaraka wa taala kuwapia zama, jumla inayokuja ambayo ni aya ya pili, Allah tabaraka wa taala anasema innal insana lafi khusrin wal asri innal insana lafi khusrin wal asr, na apa kwa alasiri, na apa kwa zama. Allah kaapa, anataka mwanadamu bali Muislamu akae makini sana na kufikiria Allah anaapa kwa zama, ni jambo gani zito analotaka kulisema baada ya kuapa, jambo ambalo anataka sisi tusiwe tunashaka nalo. Tumeelewana mashehe? Allah alikuambia wal asr, na apa kwa alasiri. Yani ukisikia tu Allah kaapa, Jua kuna jambo zito Allah anataka kututoa shaka na anataka tuamini moja kwa moja na kutuzindua tukae makini kulisikiliza hilo atakalolitaja baada ya kuwapa. Na hili huwa inaitwa jawabu alqasam. Jawabu alqasam, baada ya kuapia lile lililoapiwa kwalo huwa inaitwa jawabu alqasam au almuqsamu alayhi. Huyu katika aya hii jawabu alqasam, lile ambalo Allah aliloliapia juu yake ni nini? Ni hii jumla, ni hii aya ya pili hii, innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yuko katika hasara, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Kwa hiyo hii jumla hii kabla ya Allah kuitaja, ametaka tusiwe tuna shaka na hili, tuliamini kabisa hili na tuwe makini kabisa na hili. Ndio maana kaanza na al-qasam wal-asr. Wal-asr hapa kwa zama. Kitu gani Allah anataka kutuambia kizito ambacho anatoa kwanza shaka, akikitaja tukiamini moja kwa moja ni kitu gani? Allah anataka kutuambia tusiwe tuna shaka kabisa, innal insana, hakika mwanadamu, la fi khusri, yuko kwenye hasara. Na Allah tabaraka wa taala katika aya hii amesema al-insan, mwanadamu. Mwanadamu yoyote yule ambaye ana sifa ya kibinadamu, la fi khusrin, yuko kwenye hasara. Fahuwa shamilun lilmuslimi walkafir. Jambo hili linakusanya al-insan, inamkusanya muislamu na kafiri. Kwa hiyo kafiri yuko kwenye hasara na wewe Muislamu vile vile uko kwenye hasara. Hakuna kusema hivi kuna mtu atatoka kwenye hasara hii. Kila mmoja atakuwa kwenye hasara kulingana na hali yake atakayokuwa nayo. Kila mmoja vyovyote utakavyokuwa, hasara inakuhusu. Kafiri yuko kwenye hasara na Muislamu yuko kwenye hasara. Ndio maana Allah akaleta kalima ya al-insan, innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Tena angalia Allah haya matamko aliyoyatamka, kakusanya watu wote, innal insana, watu wote, wanadamu wote wako kwenye hasara, na hasara yenyewe hakutaja ni hasara gani. Walam yubayyin huna naw'a al-khusran, Allah hakubainisha aina ya hasara, lakini jua uko kwenye hasara. Inawezekana hasara yako wewe isiwe ya mtu mwingine na hasara ya yule isiwe ya yule, kulingana na kila mmoja na hali yake. Hasara ya kafiri haiwezi kuwa sawasawa na hasara ya Muislamu. Hasara ya Muislamu mwenye kujitambua haiwezi kuwa na hasara ya Muislamu ambaye hajitambui. Hivyo hivyo hasara mwenye ya mtu anayemtegemea Allah, anayechunga mipaka ya Allah, Muislamu huyo haiwezi kuwa sawasawa na hasara ya yule ambaye hajali lolote linalokuja mbele yake. Haiwezekani. Lakini kila mmoja atakuwa kwenye nini? Kwenye hasara kulingana na hali yake. Wal asri innal insana, hakika mwanadamu, lafi khusrin.
Yani ukiangalia maweko ya haya, hili neno hili Allah kaliweka katika uzito mkubwa sana. Amesema wal asri, hapo akasema innal insana la fi khusri. Hakusema wal asri alafu akasema al insanu fi khusri. Kuna tofauti. Al insanu fi khusri, kaanza na inna ya taakidi vile vile, in hakika, bila shaka jambo hili wala usilitie shaka shaka, hakika mwanadamu. Tena kusema innal insana fi khusri, akaleta na lamul qasam, innal insana la fi khusri, yuko kwenye hasara hasa, hilo jambo halina shaka. Yani uzito wa Allah tabaraka wa taala alivyoelezea hii jawabu al-qasam au al-muqsam alayhi, kaweka uzito kuwa mwanadamu Muislamu asiwe na shaka kuwa kwa hali yoyote atakayokuwa nayo atakuwa yeye yuko kwenye hasara. Al-Imam As-Sa'di, Sheikh As-Sa'di sema wal khasar maratibun mutaaddida mutafawita, khasara zina daraja na zimetofautiana, kama tulivyosema, khasara zina daraja na zimetofautiana. Kad yakunu khasara mutlaqa, kuna watu watakuwa wana khasara ya moja kwa moja, yani wenyewe hawana unafuu, ni khasara moja kwa moja. Ni sawasawa mtu ana biashara yake ameenda kuuza sehemu kapata hasara ya moja kwa moja, hata mtaji aliyokuwa nao wote umekwisha, amepata hasara ya moja kwa moja. Kwa kuna watu watapata hasara ya moja kwa moja. Hawa ni wale ambao wamepata hasara duniani na akhera, au wamepata hasara moja kwa moja. Wa haulai kafara, na hawa ni makafiri. Makafiri wana hasara ya moja kwa moja duniani na akhera, wenyewe wana hasara ya moja kwa moja. Wakad yakunu khasiran min ba'd alwujuh duna ba'd, na inawezekana watu wengine wakapata hasara kwa baadhi ya mambo, lakini katika nyanja nyingine wasipate hasara. Na hawa ni Waislamu waumini, hawa wana hasara sehemu na sehemu hawatopata nini? Hasara. Wal asri innal insana lafi khusr, na hapa kwa al-asr, na hapa kwa zama, innal insana, hakika mwanadamu Muislamu, kafiri, lafi khusri, yuko kwenye nini? Yuko kwenye hasara. Kwa hiyo biidhnillah, leo tutaangalia kwa ufupi tu sifa za watu wenye hasara. Alquranu yufassiru ba'dahu ba'dha, Qur'ani asili yake huwa inajitafsiri yenyewe kwa yenyewe. Hapa Allah tabaraka wa taala ameongelea kuwa wanadamu wote watapata hasara, lakini Qur'ani inajitafsiri yenyewe kwa yenyewe. Kabla ya kuangalia waliovuliwa kwenye hasara, sura inaendelea inawavua wale ambao hawatakuwa kwenye hasara. Lakini hebu tuangalie wale ambao Qur'ani imewahukumia wako kwenye hasara moja kwa moja. Wako ambao Qur'ani imewahukumia wenyewe wako kwenye hasara moja kwa moja, na sifa za watu ambao wako kwenye hasara. Hili ni muhimu kulijua ndugu zanguni, ili kila mmoja aweze kukaa vizuri, atoke kwenye hii hasara hii. Hii ni hasara kubwa. Ukiwa una hasara kwa hali yoyote, wewe ukiwa una hasara, inawezekana adhabu ya Allah ikawa inakuhusu kwa hasara. Sasa ukijua kuwa mwanadamu yuko kwenye hasara Na ukajua sifa za wenye hasara, ukaweza kujiepusha na sifa hizo, basi wewe utakuwa ni mtu mzuri. Lakini usipojua sifa za wenye hasara, inawezekana sifa hizo uko nazo, na hizi sifa Qur'ani imekwisha zitaja, Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi amekwisha zitaja. Huyo kuna haja ya kujua sifa za watu wenye hasara ili tujiepushe nazo kabla ya kutajwa sifa za wale ambao wamevuliwa kwenye nini? Kwenye hasara. Mbele aya inataja sifa sio za wenye hasara, inataja sifa za watu ambao wamevuliwa kutoka kwenye nini? Kwenye hasara. Lakini kuna sifa za wenye hasara. Alkhasiruna wa sifatuhum. Unaona? Alkhasiruna wa sifatuhum. Hiyo karatasi inaongelea waliopata hasara na sifa zao. Wal asri innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara, yuko kwenye hasara. Huyu mwanadamu yuko ambaye yuko kwenye hasara ana sifa gani? Huyu mwanadamu ambaye yuko kwenye hasara, ambao Allah ametuambia yuko kwenye hasara, ana sifa gani? Tukizijua hizi sifa zitatusaidia kutoka kwenye hiyo hasara ambayo Allah kabla ya kutaja kuwa yuko kwenye hasara ameanza na kiapo. Nasema kuwa alkhasiruna wa sifatuhum kathira fil Qur'an, wale wenye hasara na sifa zao ni wengi wametajwa katika Qur'an, lakini hapa tutawataja kwa ufupi hawa wenye hasara, na sisi kila mmoja atajitathmini yeye mwenyewe, je, yuko kwenye hasara au hayuko kwenye hasara? Kila mmoja, balil insanu ala nafsihi basira, sababu sote tuko kwenye hasara, hakuna ambaye ataepukika na hili. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajitafakari. Hapa tutataja sifa takriban 7, sifa za wenye hasara ambazo sifa hizi zimetajwa ndani ya Qur'ani, na Qur'ani inajitafsiri yenyewe kwa yenyewe. Sifa ya kwanza ambao watu wamo kwenye hasara, inna al-insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Sifa ya kwanza ya mwanadamu ambaye yuko kwenye hasara na ajue kabisa yuko kwenye hasara ni nani? Al-kafara wal mushrikun, makafiri na washirikina. Hawa wako kwenye hasara, hawa wako kwenye hasara. Mushriki vyovyote atakavyokuwa yuko kwenye hasara, kafiri vyovyote atakavyokuwa yuko kwenye hasara. Mushriki afanye amali zozote atakazofanya yuko kwenye hasara. Kafiri afanye ihsani atakavyofanya yuko kwenye hasara. Kuna watu wanajidanganya kuwa huyu kafiri mashallah anawajengea watu misikiti, anawafuturisha watu, anawapeleka watu hija. Wapo makafiri wa hivyo? Hawako? Wapo. Anamkuta Muislamu anasema, yani huyu inawezekana Allah anaweza kumuingiza peponi na ukafiri wake. Yeye yuko kwenye hasara tu, afanye atakavyofanya, vyovyote atakavyofanya, yuko kwenye hasara, yuko kwenye hasara. Bali hatuwezi kumlinganisha na Muislamu. Afanye atakavyofanya, hawezi kuwa sawasawa na Muislamu. Yule Muislamu mwenye imani ya chini kabisa, maadamu hajatoka katika Uislamu, hawezi kuwa sawasawa katika mizani. Yeye atabaki kuwa kafiri na huyo atabaki kuwa Muislamu, vyovyote itakavyokuwa.
Kwa hiyo sifa, watu wa kwanza ambao wanapata hasara, wako kwenye hasara, alkafara ni makafiri, walmushrikun na washirikina. Makafiri na washirikina hao wako kwenye hasara, na Allah kisha litangaza hili kwenye Qur'an. Miongoni mwa aya ambayo ipo hapo mbele yenu, Surat al-Baqara aya 121, Allah tabaraka wa taala anasema alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa kitabu, yatlunahu haqqa tilawati, wanakisoma hicho kitabu haki ya kukisoma. Wale ambao tumewapa kitabu, Mayahudi na Manasara, wanakisoma kisawasawa hicho kitabu. Ulaika yu'minuna bi, hawa ambao tumewapa kitabu wakakisoma kitabu kisawasawa, ulaika yu'minuna bi, hao ndio wanaamini, wanakiamini hicho kitabu. Waman yakfuru bihi, na yule ambaye atapinga akakikanusha kitabu, fa ulaika humul khasirun, hao ndio wenye nini? Wenye hasara. Hawezi kuwa mtu yuko sawasawa yule ambaye anapinga nini kitabu alichokiteremsha nani? Allah tabaraka wa taala. Huyu ni kafiri. Kwa hiyo ukipinga kitabu wewe ni kafiri, na wewe uko katika nini? Uko katika hasara. Katika surati Al-An'am aya 31 Allah tabaraka wa taala anasema qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, hakika wamepata hasara wale ambao kadhabu biliqa'i llah, wamekadhibisha kukutana na Allah, wamekadhibisha kiyama. Hawa ni Waislamu, hawa ni makafiri, hawa ni makafiri. Kwa hiyo makafiri na washirikina hawa ni miongoni mwa watu ambao wamepata hasara. Surat Al-An'am aya 31. Vile vile angalia Surat An-Nisa aya 119. Allah anasema waman yattakhidhi ash-shaytana waliyan min duni llah faqad khasira khusranan mubina. Si ndio? Waman yattakhidhi ash-shaytana waliya, yule ambaye anamfanya shetani kuwa kipenzi chake. Shirikina huyu baada ya kumwabudu Allah anamwabudu shetani, baada ya kumtegemea Allah anategemea majini na mashetani, baada ya kujilinda kwa Allah anajilinda kwa majini na mashetani. Mushriki sio mushriki? Mushriki huyu. Waman yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillah, na yoyote ambaye anamfanya shetani ni kipenzi kinyume cha Allah, mushriki huyu faqad khasira khusrana mubina, mtu huyo atakuwa amepata hasara iliyokuwa wazi. Huyu ni mushriki huyu, mshirikina. Sasa kuna wangapi leo ni washirikina? Leo ni wangapi washirikina? Wanamfanya shetani ni kipenzi, wanajilinda kwa shetani, wanavaa hirizi, wanavaa mabangili ya shaba kwa ajili ya kujizuia na shari, wanazindika nyumba zao, wanaabudu makaburi, wanaabudu watu wema, wanawaomba watu wema. Ni wangapi leo katika Uislamu? Ni wangapi? Wamemfanya shetani kipenzi au hawajamfanya shetani kipenzi? Wamemfanya shetani kipenzi. Na kama ukimfanya shetani kipenzi, wewe ni mushriki, ni wewe ni mushriki. Na kama ni mshirikina, waman yattakhidhi ash-shaytana waliyan min duni llah faqad khasira Khusranan mubina, huyo atakuwa amepata hasara, hasara iliyokuwa wazi kabisa. Kwa hiyo sifa za watu waliopata hasara ambazo Allah kazitaja ni makafiri na washirikina. Hawa ni watu wa kuonea huruma, na kama kuna mtu ana chembe chembe ya ushirikina, anatakiwa atoke sana huko, kwa sababu yuko kwenye hasara. Innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Tulisema hasara, tutatofautiana hasara, lakini kila mmoja atakuwa yuko kwenye hasara. Ukigusa hasara ya ushirikina ni kubwa, hakuna ambaye, ni wachache ambao wataepukika. Kwa hiyo hii ni sifa ya kwanza, tusiongelee sana. Kwa hiyo alkafara wal mushrikun, makafiri na washirikina, Allah amewataja hawa wako kwenye hasara. Surat al-Baqara aya 121, Surat al-An'am aya 31, Surat an-Nisa aya 119. Hizi zote zinaonyesha kuwa haya makundi mawili haya yako kwenye hasara. Watu wengine walioko kwenye hasara, man yadinu bighairi lislam, mtu ambaye anafuata dini isiyokuwa ya Kiislamu, huyo yuko kwenye hasara. Mtu ambaye anafuata dini isiyokuwa ya Kiislamu, huyu yuko kwenye hasara. Allah anasema katika Surat Al-Imran aya 89, waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Waman yabtaghi ghayra al-islam dina, na yoyote anayetafuta, yoyote anayefuata dini isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa dini yake hiyo mbele ya Allah. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye akhera atakuwa ni katika watu wenye hasara. Uwe una dini yoyote utakayokuwa nayo, wewe ni mwenye hasara tu, ili mradi wewe si Muislamu, vyovyote utakavyofanya, vyovyote atakavyofanya, huyu yuko kwenye hasara. Ndugu zangu, yuko kwenye hasara, yuko kwenye hasara. Hakuna kitu kitamtoa kumtoa asiwe kwenye hasara. Na Allah akikadiria akafa hali ya kuwa hayuko katika dini ya Kiislamu, ombeni dua mtakavyoomba, fanyeni mtakavyofanya, hawezi kutoka kwenye hasara hiyo. Hili ni kundi la ngapi? Kundi la ngapi? La pili. Kundi la tatu, tuko tuna tafsiri
Innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yuko kwenye
kwenye hasara. Wanadamu gani wako kwenye hasara? Wenye sifa gani? Alfasiquna almufsiduna fil ard. Alfasiquna, watu ambao ni mafasiq. Alfisqu huwa alkhuruju an ta'ati llah. Mafasiki ni watu gani? Mafasik ni watu ambao wametoka katika taa ya Allah. Mtu ambaye katoka katika kumtii Allah, huyu ni fasik. Mtu ambaye yale ambayo Allah amemwamrisha hayafuati, huyu ni fasik. Mtu ambaye yale ambayo Allah amemkataza hayaachi, huyu ni fasik, na huyu yuko kwenye nini? Kwenye hasara. Almufsidun, waharibifu, waharibifu fil ardhi, katika ardhi, hawa wako kwenye hasara. Dalili iko wapi kuwa hawa watu ambao wametoka katika taa ya Allah ambao wanaeneza uharibifu katika ardhi, uharibifu wa machafu wa maasi unayoyajua, hawa wako kwenye hasara. Almufsidun, waharibifu wanaoeneza maasi juu ya mgongo wa ardhi, hawa ni waharibifu, hawa wako kwenye hasara, wako kwenye hasara. Allah tabaraka wa taala anasema katika Surat al-Baqara aya 27, alladhina yanquduna ahda Allah, wale ambao wanavunja ahadi ya Allah, min ba'di mithaqi, baada ya ahadi hiyo kufungwa, baada ya kufungwa ahadi ya Allah wenyewe wakaja wakaivunja. Wayaqta'una ma amara Allah bihi, na wanayakata yale ambayo Allah ameamrisha an yusala, yaungwe, wakakata udugu. Wayufsiduna fil ardi, na wakafanya uharibifu katika ardhi kwa ufuska, uharibifu katika ardhi kwa kueneza machafu. Watu hawa ulaika humul khasirun, hawa ndio wenye hasara. Innal insana lafi khusrin, hakika watu wenye hasara ni hawa alladhina yufsiduna fil ardh, wale ambao wanafanya ufisadi, fusaq, ufisadi wa kutoka katika taa ya Allah, ufisadi wa kueneza maasi ya juu ya mgongo wa ardhi. Hawa ni watu wenye hasara, hawa ni watu wenye hasara. Sasa kila mmoja ajiulize, mimi na wewe tuko kwenye hasara? Hatuko kwenye hasara? Tuko kwenye hasara, tuko kwenye hasara. Kila mmoja ana ufuska, anatoka katika taa ya Allah kwa design yake. Kila mmoja anatoka katika taa ya Allah kwa design yake. Uko kwenye hasara au uko kwenye hasara? Uko kwenye hasara. Innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Nasema alladhina yanquduna ahda Allahi alladhi akhadhahu alayhim biibadatihi wahda, wale ambao wanavunja ahadi ya Allah, ahadi ambayo Allah alichukua kwao, ahadi kuwa watamwabudu yeye Allah peke yake, wattibau rasulihi, na watamfuata mtume wake. Hii ni ahadi ambayo tulichukua kwa Allah kuwa tutamwabudu Allah na tutamfuata mtume, ni ahadi. Idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum washhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna. Ni ahadi ambayo tulichukua kwa Allah kuwa tutamwabudu yeye Allah peke yake, lakini baada ya muda tukavunja ahadi hiyo. Ibada kwa Allah hatukufuata, yale aliyotuamrisha Allah hatukuyafuata, aliyotukataza hatukuyaacha. Tumevunja ahadi ya Allah, na kila mwenye kuvunja ahadi ya Allah, Allah mwisho anasema ulaika humul khasirun, hao ndio wenye hasara. Innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Mtu wa nne ambaye yuko kwenye hasara, adhalimina anfusahum wa ahlihim. Adhalimina anfusahum, wale waliozidhulumu nafsi zao, wa ahlihim, na watu wao. Hawa wako kwenye hasara, hawa wako kwenye hasara. Allah tabaraka wa taala anasema, waqala alladhina amanu, wakasema wale walioamini, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama, hakika wale wenye hasara ya kikwelikweli Alladhina khasiru anfusahum, ni wale ambao wamepata hasara katika nafsi zao, ni wale ambazo wamezitia nafsi zao katika hasara. Wamezitia nafsi zao katika hasara kwa lipi? Bidukhulihim nara, kwa kuingia kwao motoni. Kuingia kwao motoni, wamezidhulumu nafsi zao, wamezitia hasara nafsi zao. Wa ahlihim, na wamewatia hasara watu wao, wamewatia hasara. Ibn Abbas anasema kuwa wamewatia hasara watu wao kivipi? Kuwa inna Allaha ja'ala likulli insani manzilan wa ahlan fil janna, hakika Allah amemjalia kila mwanadamu ana sehemu maalum peponi na ana mwenza peponi. Kila mwanadamu Allah kamjalia hivyo, sawa sawa, awe ni Muislamu ni kafiri, asili Allah kamjalia kwa kila mmoja ana sehemu maalum peponi na ana mtu peponi ambaye anamsubiria kila mmoja. Kwa watu wapo ambao Allah atakaowaingiza peponi, na Allah atujalie katika watu wa peponi, watapata sehemu hiyo na watapata wenza wao ambao wameandaliwa. Wale ambao hawatoingia sehemu zao hazitopata mtu, na wala wale wenza hawatopata mtu. Kwa Ibn Abbas anasema hapa Allah aliposema khasiru anfusahum, wamepata hasara, wamezitia hasara nafsi zao, kwa wamezitia hasara nafsi zao kwa kuingia motoni. Wa ahlihim, na wamewatia hasara watu wao, wale watu wao ambao Allah alikuwa kawaandalia kuwa fulani atakuwa anamwenza peponi. Huyo mwenza amepata hasara kwa sababu yule ambaye alikuwa akimsubiri huko peponi ameingia wapi? Motoni. Amepata hasara yauma alqiyama. Ala inna adh-dhalimina, ala fahamuni, inna adh-dhalimina, hakika madhalim, wale ambao wamezidhulumu nafsi zao kwa maasi ya aina mbalimbali ya shirki na mengineyo, fi adhabin muqim, wako kwenye adhabu ya kudumu, wako kwenye adhabu ya kudumu. Kwa hiyo innal insana la fi khusrin, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Miongoni mwa watu ambao wako kwenye hasara ni hawa waliozidhulumu nafsi zao, ikawa ni sababu ya wao kuingia peponi. Utaidhulumu nafsi yako vipi ikawa ni sababu ya kuingia peponi? Ukitoka nje ya toa ya Allah na kuingia motoni. Utaidhulumu vipi nafsi yako mtu akaingia motoni ukitoka nje ya toa ya nini? Ya Allah. Anta dhalim, anta dhalim. Kwa ni sifa za watu ambao wanaingia wapi? Motoni, waliyadhu billah. Katika aya ya surati Zumar aya ya 14, Allah tabaraka wa taala, ukianzia aya ya 14 mpaka ya 15, Allah anasema qulillah a'budu mukhlishan lahu dini, qulillah a'budu mukhlishan lahu dini, sema Allah peke yake mimi ndio namwabudu na ninamtakasia dini yangu. Fa'budu ma shi'tum min duni qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika huwa alkhusranu almubin. Qul innal khasirina, sema hakika wenye hasara, wanadamu wenye hasara, alladhina khasiru anfusahum, ni wale ambao wamezitia hasara nafsi zao wakaingia motoni, Wa ahlihim, na wakatia hasara wale watu wao waliokuwa wakiwasubiri huko peponi na hawakwenda peponi, wamewatia hasara. Ala dhalika huwa al-khusranu al-mubin, fahamuni hiyo ndiyo hasara iliyokuwa wazi. Kwa hiyo mtu mwenye kuidhulumu nafsi yake, huyu ana sifa miongoni mwa sifa za watu wa nini ambao watapata hasara. Wal asri innal insana lafi khusr. Sifa nyingine, sifa ya tano ya watu ambao watapata hasara, ndugu zanguni, kullu khabithun fil amal wal mu'taqad, kila mtu mwenye amali mbaya na itikadi mbaya, huyu atapata hasara. Kila mwenye amali mbaya huyu atapata hasara. Mwenye amali mbaya huyu mwenye hasara huyu. Allah tabaraka wa taala katika Surat Al-Anfal aya 37, ukianzia aya ya 36, Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika wale waliokufuru wanatoa mali zao ili kuzuia njia ya Allah, wanatoa mali zao ili kuzuia haki. Na unaona wanatoa kweli mali zao ili kuzuia haki, lakini Allah anasema fasayunfiqunaha, watatoa mali zao ili kuizuia haki. Thumma takunu alaihim hasra, lakini baada ya kutoa mali zao, takunu alaihim hasra, watakuja kupata wao majuto. Thumma yughlabun, kisha watashindwa. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na wale waliokufuru ila jahannama yuhsharun, watafufuliwa katika moto wa jahannam, watafufuliwa na wataswagwa kwenda katika moto wa jahannam kwa amali zao mbaya. Allah anawapeleka kwenye moto wa jahannam kwa ajili gani? Kwa amali zao mbaya, na anawapeleka katika moto wa jahannam liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, ili Allah aweze kupambanua waovu na wema. Allah aweze kupambanua wenye amali nzuri na wenye amali mbaya. Allah anawapambanua wenye amali mbaya kama hawa makafiri wanatoa katika kuzuia haki, hao wenye amali mbaya na wenye amali mbaya ni wengineo, mafikio yao ni motoni. Allah amefanya hivi ili awapambanue waovu na wema, wenye amali mbaya na wenye amali nzuri. Wayaj'ala al-khabitha ba'dahu ala ba'd, na Allah awajalia waovu wako baadhi yao wako wawe juu ya wengine. Fayarkumahu jami'an, na Allah hawarundiki hawa waovu wote. Fayaj'aluhu fi jahannam, na Allah awajalie waingie peponi, Allah awaingize motoni. Fayaj'aluhu fi jahannam, na Allah awaingize motoni hawa waovu. Ulaika, hakika hawa waovu wenye amali mbaya, humul khasirun, ndio wenye nini? Ndio wenye hasara. Kwa kila mwenye amali mbovu huyo ana sifa ya kupata nini? Hasara. Hawa makufari wameingizwa motoni kwa amali zao mbaya, na Allah akasema ulaika humul khasirun, hao ndio wenye hasara. Kullu khabithin fil amal, kila mtu muovu wa amal, wa matendo, Walmu'taqad, na muovu wa itikadi, huyu naye anaingia wapi? Motoni. Na huyu ndiyo mwenye kupata nini? Hasara. Mwenye itikadi mbovu. Watu wana itikadi za ajabu ajabu, huyu ni mwenye hasara. Mtu ukimwambia itikadi nzuri anaona hapana, hatuwezi kufika. Watu wana itikadi mbovu, itikadi kwa Allah mbovu, itikadi kwa mtume mbovu, itikadi mbovu. Watu wana itikadi mbovu, watu wanamuomba mtume, itikadi mbovu hizo, na mtu anaona yuko sawa sawa. Watu wanaomba masharifu, itikadi mbovu. Hawa ni katika watu wenye hasara. Watu wana amali mbaya, kila mmoja ana amali mbaya. Ndio maana tulisema innal insana lafi khusr, kila mmoja yuko kwenye hasara. Hasara tunatofautiana ndugu zangu, lakini kila mmoja yuko kwenye hasara. Ukizungumzia ubaya wa amali, kila mmoja ana amali mbaya ambazo anamkosea Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja kwa upande huu yuko kwenye hasara. Ndio maana Allah hakuhusisha hasara gani na wala hakuhusisha watu gani wako kwenye hasara. Allah amejumuisha watu wote, Waislamu na makafiri wote tuko kwenye hasara. Na hakuhusisha hasara gani, amesema tu innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara, kwa sababu kila mmoja ana mapungufu na hiyo ndio hasara, na kila mmoja anatakiwa ajue mapungufu yake, adiriki kabla fawati alawani, kabla ya muda kuondoka. Mtu mwingine ndugu zanguni ambaye yuko kwenye hasara, man lam yarhamhu Allah wa yaghfir lahu, yule ambaye Allah hajamrehemu na Allah hajamsamehe, huyu yuko kwenye hasara. Yule ambaye hayuko chini ya rahma ya Allah, yule ambaye hajapata msamaha wa Allah, huyu yuko kwenye hasara, huyu yuko kwenye hasara. Sisi sote tunatarajia rehema za nani? Za Allah. Sisi wote tunaomba maghfira ya nani? Ya Allah. Hatuna uhakika kama Allah ameturehemu, huyu tuko kwenye hasara. Wala hatuna uhakika kuwa Allah ametusamehe, kwa hiyo tuko kwenye hasara. Kwa kama unajua uko kwenye hasara kwa upande huu, una uhakika wa rehema ya Allah na una uhakika na msamaha wa Allah kuwa uko kwenye hasara, basi ni kudumu katika kuomba rehema za nani? Za Allah, na kuomba msamaha kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kila ambaye hana rehema ya Allah wala uhakika wa rehema ya Allah, ana uhakika wa msamaha wa Allah, huyu yuko kwenye hasara. Kama hivyo ndivyo hivyo, ndugu zanguni, vipi Muislamu atakuwa anapata amani kabisa kuwa yeye hana shida kwa Allah, anapata amani kabisa kuwa yeye ameokoka, yeye yuko msafi kabisa kwa Allah, hana hasara kwa Allah, hali ya kuwa una uhakika wa rehema ya Allah wala una uhakika na msamaha wa Allah. Huwezi kuwa salama wala huwezi kuwa na nini na amani. Sababu gani? Uko kwenye hasara. Innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika hii aya ambapo baba yetu Adam na mama yetu Hawa walipofanya kosa na Allah tabaraka wa taala waadhibu, wakarejea kwa Allah kwa kusema wote wawili, qala Adam na Hawa wakasema baada ya kufanya kosa, wakajua wamefanya kosa, wakasemaje? Rabbana, ewe Mola wetu, dhalamna anfusana, sisi tumezidhulumu nafsi zetu. Nani hapa ambaye ana uhakika hajaidhulumu nafsi yake? Sisi sote tumeidhulumu nafsi zetu. Kama tumeidhulumu nafsi zetu na bado tuko katika kudhulumu nafsi zetu, basi tuko kwenye hasara. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana, endapo ya Rabbi sisi tumeidhulumu nafsi zetu kwa makosa tuliyokukosea ewe Mola, Mola wetu, kama hukutusamehe kwa makosa yetu, watarhamna, na kuturehemu kwa rehema zako wewe Allah, lanakunanna minal khasirin, hakika tutakuwa sisi katika watu wenye hasara, tutakuwa miongoni mwa wenye hasara. Kwa hiyo sifa za watu wenye hasara ni sifa za wale ambao hawajarehemiwa na Allah wala hawajapata msamaha wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Na hapa sisi sote tunaingia, sisi sote tunaingia. Ndio maana Allah akasema innal insana lafi khusri. Na ukijua wewe bado unahitajia rehema ya Allah, unahitajia maghfira ya Allah, vipi unajiaminisha sasa kuwa uko kwenye hasara? Unajiaminisha vipi uko kwenye hasara? Unajiaminisha vipi kuwa katika mwezi, baada ya mwezi wa Ramadhani sasa umeisha kuwa huru kufanya unayoyataka wewe? Umejiaminisha nini? Kuwa uko kwenye hasara? Uko kwenye hasara. Man lam yarhamhu Allah, yule ambaye bado hajarehemiwa na Allah, wa yaghfir lahu, na bado hajasamehewa na Allah, huyu innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Hii inamhusu. Anachotakiwa nini? Aendelee kuomba rehema za Allah, aendelee kumuomba Allah amsamehe ili atoke kwenye hasara ambayo Allah tabaraka wa taala ameitangaza. Sasa utakuwa wa ajabu sasa, wewe ukajiona kuwa uko kwenye hasara. La, uko kwenye hasara. Miongoni mwa sifa za watu ambao wako kwenye hasara ambao Allah amewataja katika Qur'ani na Allah ametutanabahisha kuwa sote tuko kwenye hasara, man dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao juhudi zao zote zimepotea fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Juhudi zote wanazozifanya ni kwa ajili ya maisha ya dunia. Dhalla sa'yuhum, wamepoteza juhudi zao fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Ndugu zanguni katika imani, kupoteza juhudi katika maisha ya dunia ziko za aina mbili. Kuna mtu usimwambie kitu, yeye ni dunia yake tu, yeye ni dunia yake tu, dunia yake kaipa 90%, 10% ndiyo ya Allah tabaraka wa taala. Likija jambo la dunia yake, yuko tayari kuacha akhira yake,
Yuko tayari kuacha akhira yake ili mradi apate nini? Dunia yake. Hii ni aina ya kwanza ya mtu kupoteza juhudi zake katika dunia, kwa sababu unapoteza juhudi katika dunia, kuipata dunia, kufanya vipi, kufanya vipi, akhera ukaiweka nyuma, mwisho wa siku hiyo dunia utaiacha. Na vile ulivyoenda mbio kuimarisha dunia yako, utafanyaje? Utaviacha. Kwa hiyo juhudi yako imeendea patupu, imeendea patupu. Angalia watu waliotoa juhudi, watu waliotoa juhudi. Unaweza kwenda kwa mtu mpaka ukashangaa, ukaogopa, hii nyumba hii anayoishi huyu mtu mmoja anaishi katika kasri ghorofa 7 8, mtu mmoja. Yaani unashangaa, ana maswimming pool hapo ya kila namna, ana mabustani humo, ana nini, ana kila kitu humo. Ukitembea na viatu mwenyewe unaona kama vile unachafua sehemu yake hiyo. Akikukaribisha kwenye sitting room unajiuliza, nikae wapi? Nikae chini, nitachafua, nitafanya nini? Ana sitting room karibia 7 8 kulingana na heshima ya mgeni anayomtembelea. Kuna sitting room ya VIP, kuna sitting room za watu wa kawaida, kuna sitting room za wafanyabiashara. Kila watu ukienda wewe, unajua wewe unatakiwa kwenda kwenye sitting room fulani.
Ndio utapelekwa huko, na ukifika utashangaa. Anapigana yote hii kutafuta dunia, yote kutafuta dunia hii, yote ni dunia, lakini mwisho wa siku anaiacha mali zote, anaziacha. Ana gari pale za kutembelea za mamilioni, anapanda kulingana na munasaba na ratiba ya siku hiyo. Ana chumba kizima, bali ghorofa nzima ni ya mavazi tu, sehemu ya viatu ni viatu tu, sehemu ya soksi ni soksi tu, sehemu ya mashati ni mashati tu, kila sehemu na nini yake. Lakini mwisho wa siku anafanyaje? Anaviacha. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, juhudi zao zimeendea patupu, zimepotea kutafuta maisha ya nini? Ya dunia. Bali aina nyingine ya kupoteza juhudi katika maisha ya dunia ni mtu anajidanganya kuwa anamwabudu Allah kwa ibada ambayo Allah hajafanyaje? Hajaiamrisha, hajaileta. Huyu naye juhudi zake zimeendea nini? Patupu. Anadhani anafanya ibada, kumbe afanye nini? Ibada. Anadhani anafanya kheri, kumbe afanye nini? Kheri. Watu wa bid'a hawa, angalia jinsi juhudi zao ambazo zinapotea katika maisha ya dunia, zinapotea kabisa. Anadhani anafanya ibada, kumbe afanye ibada. Huyu mtu kuanzia saa 6 yupo amekaa, anadhani anamsalia Mtume mpaka saa 9, eti anamsalia Mtume. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, juhudi zao zimepotea katika maisha ya dunia ambazo wanadhani kuwa anajikurubisha kwa nani? Kwa Allah. Juhudi zao zimepotea. Saa 9 akiisha lala, huyu haamshwi tena mpaka saa 6 mchana. Saa 9 analala, haamshwi tena mpaka saa 9 mchana. Alfajiri imefanyaje? Imempita. Angalia wanavyozunguka na mazafa, zunguka na mazafa. Wanaanza kabla ya salatu al-asr na zafa inaisha wakati gani? Wa salatu al-maghrib. Sala al-asr wamesali. Dhalla sa'yuhum fi hayati dunya, zafa haipo katika Uislamu. Bali angalia jinsi wanavyopita na wanawake wamejipara, wamefanya nini, jinsi wanavyocheza, wanavyofanya nini. Shetani, wallahi, shetani anawapambia watu wote hawa. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, juhudi zao zimepotea katika maisha ya dunia, na shetani ndio anavyopenda hivyo. Allah tabaraka wa taala anasema katika sura Al-Kahf, qul, sema, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, nunabbiukum, tukuelezeni, bil akhsarina a'mala, wale ambao wamepata hasara sana katika amali zao, wale ambao ni wenye hasara sana katika matendo yao wanayofanya. Tukuelezeni wale ambao wamepata hasara katika matendo yao. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Sasa Allah anakwambia akuelezeni wale ambao wanadamu waliopata hasara katika matendo yao, akuelezeni. Naam, tueleze ya Rabbi. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao juhudi zao zimepotea katika maisha ya dunia. Juhudi zao zimepotea katika maisha ya dunia. Zimepotea vipi? Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wenyewe wanadhani kuwa annahum, kuwa wao yuhsinuna sun'a, wanafanya mambo yaliyokuwa mazuri. Juhudi zao zimepotea. Wakati juhudi zao zimepotea, hizo juhudi walizozifanya ambazo zimepotea, Walikuwa wakidhani kuwa wanafanya yaliyokuwa mazuri, kumbe hakuna walichokifanya. Hawa ambao wanazunguka katika kwa zafa hawa, yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanadhani kuwa wanafanya kilichokuwa kizuri, kumbe nini? Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wanaokesha kwa ibada ambazo hazipo, wanadhani kuwa wanafanya ibada zilizokuwa nzuri, kumbe hakuna nini? Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Angalia, pita pale uangalie watu wanavyopiga vifua. Baada ya salati alfajiri watu wanapiga vifua mpaka saa 4 mchana asubuhi, mtu anapiga kifua. Sheikh, hiyo ni ibada kweli hiyo? Mtume alifanya hiyo ibada? Hakufanya. Lakini yeye anaona nini? Wenyewe wanaona nini? Yuhsinuna sun'a, wanafanya yaliyokuwa mema, kumbe dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, juhudi zao zimepotea tu katika maisha ya dunia kwa kuzusha mambo ambayo hayako katika nini? Katika dini. Hawa ni nini? La fi khusri, wako kwenye hasara. Na hawa ndio Allah anatuambia hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, ni kuelezeni wale ambao wenye hasara sana katika amali zao. Ni wapi hao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao juhudi zao zimepotea, zimeendea patupu katika maisha ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wanadhani annahum, kuwa wao yuhsinuna sun'a, wanafanya yaliyokuwa mazuri, kumbe hakuna chochote wanachofanya vizuri. Hawa ndugu zanguni, na hizi ni baadhi ya sifa na baadhi ya watu ambao wenye hasara. Wal asri, na hapa kwa zama za al asri, innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Kila mwanadamu yuko kwenye hasara, na haya ni baadhi ya makundi ambayo Allah tabaraka wa taala ameyataja katika Qur'ani kuwa ni makundi na ni sifa za watu ambao wako kwenye nini? Kwenye hasara. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.